Sina mwelekeo wote wa maisha yangu. Leo siku ya 20, hata matokeo yote yale kupata, tujui mtu yuko wapi, hatujui amekufa, hata kama kafa watupe hivyo tutamzika.
Ni zaidi ya siku 20 zimepita tangu dereva bodaboda anayefahamika kwa jina la Deogratius Shirima mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa kata ya Korongoni wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, kudaiwa ametoweka katika mazingira ya utata huku pikipiki aliyokuwa akiitumia kukutwa nyumbani kwa askari polisi mkoani humo. Mke wa Deogratius akizungumza na GADI TV akiwa nyumbani kwake wilayani humo, amesema pikipiki hiyo ilibainika kuwa ipo nyumbani kwa askari polisi anayetajwa kwa jina moja la Rama baada ya mmiliki wa pikipiki hiyo kufanya kitendo cha kutrack.
Nikaenda kwa mwenye pikipiki nikamuelezea, nilipomuelezea basi akaniambia kaa hapo ni track pikipiki. Akaitrack pikipiki. Sasa alivyoona tu haiko mbali na maeneo ya nyumbani, akasema enda nyumbani, ukija labda mume wangu yuko sehemu labda na wanawake hivi. Basi akaniambia enda nyumbani nitakupigia. Mimi nikawa nimeondoka pale kwake. Nimefika nyumbani kama dakika 20 akanipigia tena simu. Njoo ni polisi hapa, pikipiki nimekuta kwa askari. Lakini nampigia simu yangu anasema hamjui Deo wala hana pikipiki ya mtu, lakini pikipiki iko ndani kwake hapa. Kifaa kinasoma hapa kwake, njoo chapu mara moja uone pikipiki hapa ndani. Basi nikachukua pikipiki chapu nikawahi pale. Kuwahi pale kweli kufika pale naona pikipiki iko, maana geti lake hiyo nyumba ina geti, ukuta tu ni mfupi. Pikipiki pale ndani ya geti. Basi tumeshaiona iko pale. Basi ikabidi achukue jukumu la maana baada sasa huyo Rama kukataa, akapiga simu kwa bosi wake. Akamwambia Rama, bwana kuna 1 2 3 tumekuta pikipiki kwa askari wako na tumempigia simu anakataa kwamba amesema hamjui huyo Deo wala hana pikipiki ya huyo Deo. Basi akaambia sinye kama ni hivyo njoeni ku polisi. Mwenye pikipiki akamjibu kwamba kwa nini tuje polisi wakati mali yangu iko hapa? Je, ikitolewa? Akasema nyie hamna shida, njoeni. Ambaye sasa ni RCO, chini ya RCO huyu ambaye ni bosi wa Rama. Basi tukachukua gari tukaenda mpaka polisi. Huku nyuma tumemwacha kijana achunge pale. Kijana kuchunga pale na huku nyuma kumbe akaanza kupigwa na maskari wawili. Katokea mmoja mbele mmoja nyuma yake. Wakaanza kumtishia pale na kumpiga na kumfunga pingu.
Aidha, amesema baada ya kufika kituo kikuu cha polisi katika eneo hilo na kuelezea juu ya mkasa huo, waliongozana na polisi kwenda kwenye nyumba iliyokuwa imehifadhiwa pikipiki yao, lakini pikipiki hiyo haikuonekana tena.
Tumerudi hivi na gari la Defender hadi kwenye sehemu husika. Kwa sehemu husika pikipiki hapa ndani tumekuta nini haipo. Basi akaanza kujua na bosi wake, Rama bwana, hii pikipiki inasemekana imekuta hapa kwako, ametraki kwa kwako. Rama akajibu kwamba mimi natoka asubuhi narudi jioni. Na ufunguo hapa ninao. Huyo anayekaa kwangu nani? Nakaa zaidi peke yangu. Wakalumbana pale. Kulumbana pale, basi tukaishia hapo, tukarudi wapi polisi. Kurudi polisi tukaanza kuandika maelezo kwa RCO, tukaondoka.
Kadhalika, mwanamke huyo amesema baada ya kuondoka alikaa nyumbani kwa siku 2 bila kupata mrejesho wowote kuhusiana na tukio hilo, na ilipofika siku ya tatu alirudi tena kuomba msaada wa kipolisi.
Siku ya tatu nikaona sasa bwana tunazidi, kila ningeenda pale naomba tu tutakuita, sioni kitu kinachoendelea. Nikaenda kwa mkuu wa kituo, nikaanza pale kumlilia, nikampigia sana ukunga na kuanza kumlilia. Mbona sielewi? Mbona sasa nakuja pale siku ya nne mume wangu sijamuona, sielewi. Naomba nijue na inakuwaje. Basi akasema twende kwa nikupeleke kwa nani, kwa RPC. Nikaenda kwa RPC sasa mwenyewe, nilikuwa na mama mkwe wangu. Kwa RPC pale nikaelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Akasema mtoto wangu nitakufanyaje, nitakusaidia, nataka nitende haki. Nitatenda haki. Basi nikarudi nyumbani. Kaka siku ya kwanza, siku ya pili ambapo sasa ndo siku ya 6 ya kupotea kwa mume wangu. Nikapigwa simu na RPC akaniambia njoo, nimesha taarifa wakubwa wangu wamekuja wako hapa, njoo muonane nao. Basi mimi nikaenda pale kituoni kama mama mkwe wangu, kweli nikakuta usalama amekuja kutoka makao makuu Dodoma. Tukajuliana pale hali, tukaelezea tena mwanzo mpaka mwisho kuelezea, akasema tunaendelea na uchunguzi. Nikampa pamoja na namba za mume wangu za simu aliyopotea nayo, tukarudi nyumbani.
Hata hivyo, amesema baada ya muda mfupi baadaye alipata taarifa kuwa askari polisi 6 wamekamatwa kwa ajili ya uchunguzi wa tukio hilo, huku mume wake akiwa haonekani hadi tunapoipakia taarifa hii Agasti 11, 2025.
Kana nasikia mara huo wameshakamata maskari wote. Wakamatwa 6.
Nikasema sasa nisinyamaze tena kimya, ngoja nirudi kama kwa sababu ameshakamatwa na ameshabanwa, huenda kawa anajua mahali mume wangu amemweka. Juzi sikuenda, jana nikasema ngoja niende. Jana kwenda nikamkuta RPC hayupo. Nikampigia simu. Nikamuuliza baba, watu wameshakamatwa? Mpaka sasa hivi leo siku ya 19 mume wangu yuko wapi? Waseme hata kama ni amekufa, hata kama yuko na amevunja vunjika miguu, wanipe tu. Mimi nifanyeje, nijue cha kufanya, hata kama kafa tu nimzike. Kuliko hivi ninavyokaa, hatuli, hatulali. Kila siku tu ni mawazo, tujue moja, tunamzika au tunamuuguza. Akasema mwanangu, ili hii kazi yako ishakabidhi kwa usalama wa taifa makao makuu. Kwa hiyo nangoja wao pia wanifanyeje? Wanipe majibu ndio nitakujibu. Ukishanijibu wao ndio nitakujibu wewe. Mama Samia hili swala
Alishikilia, nimechoka. Hili swala naona kama vile nataka kutuzubaisha tu jamaa. Mama Samia hili swala aliangalia kwa macho matatu. Wanayetuumiza sisi wa Tanzania ni wa askari wake hao hao anataka vijana wetu. Naomba mkuu wa mkoa naye wa Kilimanjaro Moshi aangalie hili swala. Ni gumu sana upande wetu wa familia. Leo siku ya 20 hata matokeo yote yale kupata, tujui mtu yuko wapi, hatujui amekufa, hata kama kafa watupe hivyo tutamzika, tujue moja. Kwani kila siku anatuambia tu mara kesho, mara kesho kutwa. Tunaomba Mama Samia hili swala aliangalie kama mzazi. Yeye ni pigo kubwa sana katika maisha yangu. Maana ndo mkombozi wangu wa maisha yangu, ndo anayelea familia yangu, ndo anayelipa kodi ya nyumba, ndo anayetoa chakula humu ndani. Nimebakia kama vile mkiwa yatima, sina mwelekeo wowote wa maisha yangu. Sina mwelekeo wowote, sina mwelekeo wa maisha yangu mpaka dakika hii. Sijui hatima yangu ni nini mimi. Wanipe hata kama amekufa, wanipe tu nijue moja nimeshapoteza. Kuliko hivi nakaa sielewi mbele, sielewi nyuma, nijue tu moja. Kama ameshakufa nijue nimeshamzika Baba Silvia.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa alipotafutwa na mwandishi wetu kuhusiana na tukio hilo, alidai kuwa yupo kwenye msafara wa viongozi na akipata utulivu atamrejea mwandishi wetu, jambo ambalo baadaye halikufanikiwa.
Nitakupigia nikishatulia. Umenisoma ndugu yangu kakaangu.
Kamanda, nakupata. Sema jambo langu, ninahitaji dakika moja tu kamanda.
Sikiliza, mimi mbona naheshimu kupokea simu zako. Nakwambia nina msafara, shuka na nani, nashuka na nani, niko na sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Nilitamani tu.
Ikumbukwe kuwa Agasti 5 mwaka 2025 Mwananchi Communications iliandika habari inayohusiana na tukio hilo na kusema askari polisi 6 wamekamatwa wakihusishwa na kutoweka kwa bodaboda huyo. Hii ni GADI TV. Jina langu ni Aisa Msuya.